Rais Samia Suluhu Hassan ametaja sababu za kutaka Simba aitwe jina la Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amesema aliamua hivyo kutokana na umachachari na ukorofi wa mwanasiasa huyo. Rais Samia ametoa kauli hiyo Agosti 25, 2024 wakati akifunga tamasha la Kizimkazi katika viwanja vya Mwehe, Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja. Ufafanuzi huo umetokana na kauli aliyoitoa jana alipotembelea maonyesho yaliyohusisha wanyamapori. Namnukuu, "Nataka niseme jana kulikuwa na viklipu vinarushwa, kulikuwa na simba machachari pale, mkorofi kidogo. Nikauliza, huyu simba mmempa jina? Nikaambiwa bado. Nikawaambia muiteni Tundu Lissu, mpeni jina lake huyu simba, kwa sababu alikuwa hatulii kama alivyo mwanangu Tundu Lissu," alisema Rais Samia. Mwisho wa kunukuu.
Ndugu zangu hawa kama walikuwa hawajui fisi basi wamemjua kwenye maonyesho. Lakini pia tumeona wanyama kadhaa. Nataka niseme jana kulikuwa kuna vijiklipu vinarushwa, kulikuwa kuna simba machachari pale, korofi kidogo. Nikauliza, huyu simba mmempa jina? Nikaambiwa bado. Kaambia basi muiteni mwanangu Tundu Lissu, mpeni jina la huyu simba, kwa sababu alikuwa hatulii kama alivyo mwanangu Tundu Lissu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa yote mliotufanyia.
Kufuatia tukio hilo, Mwananchi imezungumza na Lissu akasema Rais Samia hajakosea kutokana na asili yake. Amesema yeye amezaliwa kwenye ukoo wa mashujaa wa Kinyaturu, watu waliowahi kuua simba wala ng'ombe na wezi wa ng'ombe wao. Namnukuu, kwa Kinyaturu mashujaa hao huitwa Ahomi, yaani umoja Muhomi. Babu yangu mzaa baba Mugwai alikuwa Muhomi, aliua simba aliyevamia na kuua ng'ombe wake. Baba yangu aliyenizaa mzee Lissu naye alikuwa Muhomi, aliua simba mara mbili waliovamia kuua na kuua ng'ombe wake, alisema Lissu. Mwisho wa kunukuu. Hivyo amesema ijapokuwa Rais Samia anaweza asiyajue hayo, lakini hajakosea kumuita simba, mnyama anayehusishwa na nguvu, ujasiri na mamlaka katika tamaduni nyingi za dunia. Swala hilo mbali na wawili hao kulizungumzia, limeibua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Lissu na ukosoaji wa mara kwa mara wa serikali. Wakati huo huo, Rais Samia amesema kutokana na kuendelea kukua kwa tamasha la Kizimkazi, wameamua kuanzisha taasisi maalum itakayolisimamia na kuliendesha kwa miaka ijayo. Hivyo ameitaka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhakikisha tamasha hilo linatambulika rasmi ndani ya serikali na liandaliwe kama matamasha mengine yanavyoandaliwa nchini. Rais Samia amesema tamasha hilo linaendelea kukua kila mwaka na sasa linatumika kuendeleza mila, desturi na kuchangia kuchochea maendeleo sio tu kwa mkoa linakofanyika bali kwa taifa zima. Namnukuu, kutokana na kukua kwa tamasha hilo, tumeamua kuanzisha taasisi maalum itakayolisimamia na kuendesha tamasha hilo. Niombe Serikali ya Mapinduzi liandaliwe kama matamasha mengine, amesema Rais Samia. Mwisho wa kunukuu. Amesema tamasha hilo linaloanza kama sherehe za kijiji limekuwa kwa kiasi kikubwa na kwa sasa linatumika kuzindua miradi mikubwa ya maendeleo. Tamasha hilo ambalo mwaka huu lilizinduliwa Agosti 18 mwaka huu na Rais Hussein Mwinyi limetumika kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi na shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Mbali na hilo, yametolewa mafunzo kwa wajasiriamali 605 wa fani za uvuvi, kilimo, utalii na sanaa, hivyo watakuza uchumi na wao na wa taifa kwa ujumla. Vilevile kwenye tamasha hilo wamezindua uwanja wa michezo wa Suluhu Academy ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua watu 2000 na kuagiza uwanja huo ukamilike Januari ili Februari 2025 michezo ianze kuchezwa katika uwanja huo. Uwanja huo utakuwa na michezo mbalimbali kama soka, riadha na viwango vya kimataifa. Akizungumzia mradi wa ufugaji wa kasa aliozindua juzi Kizimkazi Dimbani, Rais Samia amesema si tu utasaidia kufungua uchumi, pia unaenda sambamba na malengo ya serikali ya kuwahifadhi wanyama hao ambao wapo hatarini kutoweka. Namnukuu, kama nilivyosema, tamasha la mwaka huu lilikuwa la kipekee na mambo mengi yamefanywa, mwisho wa kunukuu, amesema Rais Samia. Amesema moja ya shughuli zilizofanywa na viongozi wakuu wa kitaifa ni mdahalo wa nishati safi ulioongozwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ili kuhakikisha nishati inayotumika inaendelea kuwa safi.
Amesema katika mdahalo huo pia iligawiwa mitungi 1500 ya gesi kuhakikisha wananchi wanaondokana na matumizi ya kuni na mkaa. Akizungumzia kauli mbiu zilizotumika katika tamasha hilo mwaka jana na mwaka huu, Rais Samia amesema zimeakisi malengo ya taifa. Amesema kuwepo kwa shule na viwanja mbalimbali kutaleta si tu burudani bali pia vitawasaidia watoto kiafya na kiakili. Ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi wa Kizimkazi kujipongeza na maendeleo hayo, kwani yanakwenda kujibu hoja na kauli mbiu ya ulinzi wa mtoto. Kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu isemayo Kizimkazi imeitika, Rais Samia amesema wameshuhudia kwamba kweli imeitika kwa ushiriki mzuri wa wadau waliokwenda na miradi ya maendeleo wakati wa tamasha hilo. Namnukuu, imeitika kuunga juhudi kubwa zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuchangia miradi ya kijamii na kiuchumi na kupokea miradi ya uwekezaji, hatimaye kuchangia uchumi wa nchi yetu, amesema Rais Samia. Mwisho wa kunukuu. Amewataka viongozi wa mkoa na wilaya kufuatilia utekelezaji wa miradi na mambo yote yaliyolengwa kufanyika kukuza uchumi wa nchi, na kwamba mwakani wakiwa kwenye tamasha lingine wapokee taarifa nyingine za maendeleo nzuri kama hiyo.